Yote yameshahubiriwa kwa nyimbo na hasa sana niwashukuru waimbaji, lakini pia yote yameshahubiriwa kwa matendo mbalimbali, lakini haizuie. Namshukuru Mungu kwamba ameandaa nafasi hii ili tuweze kukumbushana neno lake.
Amen.
Leo hii tunakwenda kukamilisha kuadhimisha Pasaka. Na Pasaka maana yake nini? Pasaka maana yake ukombozi. Pasaka ilikuja kupata mwamko mkubwa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri walikokuwa watumwa na wanaenda katika nchi ambayo waliahidiwa na Mungu, nchi ya Kanaani. Kutoka kwao Misri ndiko kulikoitwa Pasaka. Katika kutoka kwao Misri kulikuwa na ishara ambao kila nyumba ilichinja mwana kondoo na kuweka damu za yule mwana kondoo kwenye miimo ya milango ili iweze kuwa ishara, iweze kuwa alama, malaika atakapopita juu ya nyumba za Wamisri kuangamiza kila mzaliwa wa kwanza, wana wa Israeli wasiweze kupatwa na pigo hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hapo ndo tunapata maana ya Pasaka. Hiyo ndo Pasaka ya kwanza ambapo wana wa Israeli walichinja mwana kondoo, na huyo mwana kondoo ilikuwa unabii kwamba ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Alipozaliwa Yesu Kristo aliitwa nani? Mwana kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za wanadamu. Pasaka kwa sisi wa Kristo leo ni ukombozi kutoka dhambini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yes.
Na mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa basi, somo letu la leo linagusa Pasaka, lakini pia tunataka tuelekeze sana Pasaka ya leo kwa akina mama. Bwana asifiwe sana. Mada yetu ya leo inasema ujasiri na upendo wa wanawake kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Bila hata kurudilia ile andiko tuliyoisoma, andiko tuliyoisoma inatuambia mwanzo wake kwamba wanawake wawili ambao Martha, Mariamu, Martha na nani? Na Mariamu yule wa pili ndio waliondoka asubuhi wakienda wapi?
Wa pili.
Wanaenda kaburini alikozikwa Yesu ili waweze kufanya nini? Waweze kwenda kupaka mafuta kule. Bwana asifiwe sana. Hebu kwa nini tuseme ujasiri na upendo wa akina mama katika kanisa? Bwana asifiwe sana. Nilisikia, ndio maana nilisema kwamba vyote vimeshahubiriwa na sione tena sababu ya kuhubiri kwa sababu vyote vimeshahubiriwa. Waliimba hapa kwamba walienda Mariamu na Magdalena, lakini Mariamu hawakuwa Mariamu na Magdalena. Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili. Mariamu Magdalena ni mtu mmoja na Mariamu wa pili, hao ndo walienda makaburini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ule ujasiri wao tunaupata namna gani? Hebu fikiria, Yesu alipokufa, alikufa katika hali ya mateso, aliuliwa huku wanajeshi na watu wote wakimdhihaki. Ni nani ambaye angepata ujasiri? Mtu mmoja tu ambaye ni Mfarisayo, ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa mbali. Ni nani? Yusufu wa Arimathaya peke yake kwa wanaume ndo alienda kusema kwamba huu mwili wa Yesu kesho yake itakuwa ni Sabato, na kwa kuwa kesho ni Sabato hakuna kufanya kazi, nipeni huu mwili niuzike leo leo. Na mfalme Pilato akamsikiliza, akampa ule mwili wa Yesu, naye akaenda nao kwa heshima kubwa, akauzika kwenye mwamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kaburi aliyoichonga ambayo kamwe hakujazikwa mtu mwingine.
Makaburini unazikwa wewe leo, miaka ikienda pale patakuja kuzikwa mtu mwingine, kwa sababu vingine vyote vimeshaoza huko vilivyoenda. Lakini kaburi ya Yesu ilikuwa ya pekee, palikuwa hapajazikwa mtu mwingine tena kwenye mwamba. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba usiotikisika, mwamba usioharibika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatutaki kupoteza juhudi za akina mama, hatutaki kabisa tusisifu ujasiri wa akina mama. Hapo wanafunzi wote wa Yesu Kristo wote walikuwa na uoga. Hapa hatajwi hata mwanafunzi mmoja, hata Petro yule aliyekuwa karibu naye hajatajwa hapa. Lakini Yusufu Arimathayo alipoenda kuzika mwili wa Yesu, hao wanawake wawili walikuwa pamoja naye wakiomboleza. Bwana asifiwe sana. Hebu huyu tunayemsema Mariamu Magdalena alikuwa nani? Huyu Mariamu Magdalena hakuwa kabisa wa familia yake, ni mmoja wa watu ambaye aliwaponya mapepo. Ni yule ambaye pepo saba walimtoka. Huyu akaona kazi ya Yesu Kristo akasema nitaambatana naye mpaka kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi ni nani kati yetu akina mama, akina baba ambaye hajatendewa na makuu na Yesu Kristo? Hakuna.
Hakuna.
Basi tunaendelea, tunasema kwamba somo letu ni ujasiri na upendo wa wanawake. Kesho yake ndo siku ya Sabato. Kuliko makuhani washerehekee Sabato, walichokifanya ni nini? Hapo wanafunzi wa Yesu Kristo tena hawajapatikana. Walichokifanya makuhani tena wakaenda kwa Pilato. Unajua yule mjanja alikuwa akisema kwamba atafufuka siku ya baada ya siku 3, na alikufa jana na leo ni siku ya pili, yawezekana kesho atafufuka. Tufanye kitu gani? Ale, pelekeni jeshi kikosi kule, wakaenda wakafanye nini? Wakalinde ile kaburi. Tena peleka waweke na jiwe kuu asije akafufuka. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Asije akafufuka. Majeshi yakapelekwa. Pilato alisema nini? Makanisa mna walinzi katika makanisa haya, pelekeni kikosi kikalinde huko. Wakaenda. Waandishi wa Biblia, wataalamu wa teolojia wanasema kwamba jiwe lililowekwa kwenye kaburi ya Yesu lilikuwa na toni 2. Hata mmoja kati yetu hapa au sisi wote tungekusanyika kulinyanyua, tusingeweza.
Tusingeweza.
Bwana atuhurumie.
Huruma.
Wakaenda siku hiyo ya nini? Siku ya Sabato ambayo mnasema kwamba haifanyike kazi, ndivyo ilivyokuwa amri. Lakini makuhani wakavunja hiyo amri, wakaenda kufanya hiyo kazi ya kuzuia Yesu asifufuke siku ya Sabato. Bwana atuhurumie.
Huruma, huruma.
Siwashambulie wanaume, siwashambulie viongozi wenzangu, lakini nataka tu tutukuze ujasiri na upendo wa akina mama kanisani. Petro, nani Yusufu Arimathaya ameshafanya kazi yake, lakini makuhani wanaenda kufanya kazi tofauti, kazi tofauti na kanisa. Basi asubuhi na mapema, kwa sababu wale wanawake walishikilia neno la Yesu Kristo, walijua tu alivyosema ni kweli. Wanawake ni watangazaji wa habari njema, habari ya kweli. Bwana asifiwe sana.
Amina. Amen.
Asubuhi na mapema wakagongwa roho zao, alisema atafufuka, haraka twende. Wakaamka wote wawili. Biblia inatuambia kulikuwa kungali kagiza giza, lakini ndo asubuhi asubuhi na mapema.
Mapema.
Ujasiri wa wanawake wakaenda na yale mafuta yao. Hebu fikiria, wanajua kwamba kaburini kuna ulinzi mkali. Hayo mafuta yao yangeenda kufanya kazi gani kama hawakuwa na imani kubwa? Isingekuwa na kazi. Mafuta waliibeba ili kwenda kupaka kaburi ya Yesu au kwenda kumpaka Yesu mwenyewe?
Kumpaka Yesu.
Kumpaka Yesu. Kwa nini? Walikuwa na imani kubwa. Akina mama mna imani kubwa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akina mama mna imani kubwa.
Akina mama mna ujasiri, akina mama ndio mnaojenga kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa walipofika wakaona lile jiwe limeviringishwa. Hawakuona kwamba walikuta limeshaviringishwa. Walipofika pale ndipo wakaona mwangaza mkuu, malaika anashuka anakuja kukaa kwenye lile jiwe. Walishuhudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujasiri wa akina mama huo na upendo wa akina mama, wanaenda kupaka hata kaburi ya Yesu mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeona leo asubuhi mama mmoja anakuja kushuhudia kwa vile ambavyo Mungu amemsaidia, Mungu amemtendea makuu kumpata mwanae. Huyo ndio mwanae wa kwanza? Hapana, ameshapata pata wengine. Ina maana kwake anakichukulia kama kitendo cha kawaida, lakini bado tu anajua kwamba katika uzazi kuna mambo mengi yanayopitika. Nisingelikuja kumpata huyu kama si mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi hawa akina mama wawili walisimama pale wakishuhudia kila kitu. Hey, jamani, siku moja hapa dada moja alihubiri kwamba mtakapopata Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu mtapata nguvu, ndio mtakuwa mashahidi wangu. Lakini akina mama hawakungoja kuwa mashahidi baada ya kupata nguvu. Watakaopata nguvu ni wale wazembe, wale waoga ambao ni wanafunzi. Yesu anakufa, wao wanapatwa na woga, wanaanza kukimbia. Wanaenda kukaa wapi? Sehemu ambayo hawawezi kuonekana, wanajificha wasife pamoja na Yesu. Bwana atuhurumie sana,
Huruma.
kwa sababu ilikuwa ni tishio. Basi hawa akina mama wakawa wameona hiyo yote tukio. Walipoona hiyo yote tukio, wakaenda taratibu waende kuona. Wakasikia kwanza sauti kabla hawajaenda, wakasikia sauti ya yule mtu ambaye alikuwa amekaa juu ya lile jiwe, aliyeliviringisha lile jiwe na kumtoa Yesu Kristo mle, ila wao wasimuone Yesu Kristo alivyotoka. Wakasikia sauti inawaambia, hey, ninyi mnakuja kufanya nini mama? Najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Verse ya 7. Najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayuko tena hapa, amefufuka. Bwana asifiwe sana. Kwamba hii chorus moja, yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Amen.
Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Sauti ya akina mama, simameni akina mama. Yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliotoa habari ya kweli ni akina mama Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili. Hao wawili ndio waliotoa habari ya kweli kwamba Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Wakaambiwa na ile sauti ya malaika, nendeni sasa mkawaambie wanafunzi. Akina mama, mna jukumu ya kuambia waume zenu ambao ndio wanafunzi wa Yesu Kristo kwamba Yesu amefufuka na amesema nendeni mkakutane naye wapi? Galilaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wahubiri sana, wanaotoa habari ya kweli ni akina mama. Mbona mnalala? Mara zote namuona tu mwanamke mmoja akihubiri humu, wengine mko wapi? Na wanaotoa habari ya kweli ni akina mama. Napenda niwahamasishe akina mama Katika mstari wa kwanza wa kutoa habari ya ukweli wa ufufuko wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Muwe na utayari, muwe na ujasiri ule ule na upendo ule ule ambao mliyaleta mafuta kwenye kaburi ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akina mama hao. Hebu kuja sasa tuone upande wa makuhani. Tunarudi. Maaskari wanakuja wanawaambia, hey, unajua tumeona cha ajabu kule makaburini. Sura ya 27 mstari wake wa 67. Tumeona cha ajabu kule makaburini. Tumeona mwangaza mkubwa, tukaangalia kwenye kaburi lile, jiwe limeviringishwa likatupwa, na hatukuona alivyotoka Yesu. Hayuko tena kaburini. He, hayuko tena kaburini. He. Makuhani wakasema, toeni habari hii, msiseme kwamba amefufuka. Mkisema habari amefufuka, yaani ulimwengu utakuja kuharibika, utakuja kuchafuka, kwa sababu huyu mjanja alikuwa wakati wake akihubiri watu wote walienda kwa makanisani. Watu wanafia nini? Watu wanafia watu kuja kwetu. Watu wanataka uwingi wa watu, makuhani wanataka uwingi wa watu. Walipoona uwingi wa watu unaenda kwa Yesu Kristo, wakasema hapa tutapoteza kanisa zetu za Kiyahudi, tutapoteza dhehebu zetu za Kifarisayo, za Kimasadukayo, na dini yetu ya Kiyahudi itakuja kupoteza waumini, kwa sababu wote wanaenda kwa upande wa Yesu. Na kwa kuwa ameshakufa, tena tukisema kwamba amefufuka, watahubiri habari ya kufufuka kwake, basi hapo tena kanisa itaendelea hekalu zitaendelea kuharibika. Basi semeni kitu kimoja. Mathayo sura 27 mstari wa 67, 65 na kuendelea. Akasema, wakawaambia, wakachukua hela. Wanani hao? Kama mwanafunzi wake nani, huyo mwanafunzi aliyemsaliti nani? Kama Yuda Iskariote alivyomsaliti kwa kupewa pesa kidogo, makuhani tena wakachukua hela nyingi wakawapatia wale walinzi, eti tangazeni habari kwamba wanafunzi wake walikuja kumuiba. Wakati habari ya ukweli imeshatangazwa na wakina nani? Na akina mama. Habari ya kweli wanafunzi wameshaipata. Sasa Yesu alipo wale Mariamu Magdalena na yule Mariamu wa pili walipoenda kabisa kuchungulia kwenye kaburi hivi kuona hamna kitu, ni zile nguo tu ndo zimebaki mle. Walipokuwa wakirudi, Yesu mwenyewe anajitokeza kwao. Mnamtafuta nani? Mnayemtafuta ndo mimi, nilikuwa nimekufa na niko hai. Bwana asifiwe sana. Nendeni mkawaambie ndugu zangu.
Amina.
Hapo sasa ndo Yesu anaita wanaume wanafunzi wake. Wanaotuma kwenda kuwaita ni wanani? Wanawake. Wanawake mna jukumu kubwa katika kanisa, mna jukumu la kusimamisha kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Yesu naye akawa wa pili kuwaambia, kuthibitisha lile ambalo malaika ameshawaambia. Ndipo wakaenda wakawaambia wanafunzi wa Yesu Kristo, nao wakaenda. Walipokwenda kule, wanafunzi wote hawakuamini. Mmoja wa wanafunzi ambaye hakuamini ni nani? Tomaso alisema, mimi nisipogusa ubavu wake na kuona pale walipompigilia misumari siamini. Na Yesu akamwambia alipomuona akasema, waheri ni wale walioamini bila kufanya nini? Bila kuona. Bwana asifiwe sana. Nilipenda sana nione kazi ya wanawake na kuitukuza kwa siku ya leo, kadri wanavyofanya kazi, kadri wanavyohubiri ukweli wa neno la Mungu. Wakati mitume walikuwa na woga, wakati watu wengine wote wakuu wa kanisa wanakuwa wanapotosha habari njema, wanapotosha ukweli wa neno la Mungu. Tunaona walivyopotosha wakipana rushwa ili habari itangazwe ya uongo badala ya ile ya kweli. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo katika makanisa hata leo. Na nisiende mbali, nisiwachoshe sana, niliona kwamba muda umeshaenda. Ni kwamba somo letu lilihusu ujasiri na upendo wa akina mama kwa kanisa na Pasaka. Upendo huo na ujasiri wao ulionekana wakati wa Pasaka, na Pasaka maana yake ukombozi kwa Waisraeli kutoka Misri na kwa Wakristo kutoka katika dhambi. Ndivyo tulivyo hapa.
Zambi.
Tunakuja kuona maana mengine machache ya matukio ya wakati wa kufa kwa Yesu Kristo. Unajua kwamba alipokufa Yesu Kristo, jua usiku uliingia muda wa saa 9 za mchana, jua likatiwa giza. Zambi maana yake ikawa imechukua nini? Ikawa imechukua kama ushindi.
Ushindi.
Katika maisha yako giza inaonyesha shida. Katika maisha yako kuna kipindi ambacho unakwenda kupata shida nyingi. Hiyo isikuvunje moyo. Hiyo ni jioni ya siku yako, ni jioni ya maisha yako. Ipo asubuhi ya maisha yako ambayo ni siku ya kwanza ya siku ya juma kama leo, ambayo sio siku ya Sabato ambao wachungaji na makuhani walidanganya na wakaenda kufanya kazi ya kuzuia Yesu asifufuke.
Amen.
Na ndio maana Wakristo tunasherehekea siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Waliharibu siku ya Sabato ikawa haina thamani tena ya siku ya Sabato, ikawa sasa Sabato ikaanza kuwa siku ya kwanza ya juma ambayo Yesu Kristo amefufuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwajulishe, uwe mama uwe baba, jua kwamba una jioni ya maisha yako ni wakati ambao wa saa 9 ambao siku inapata giza. Pia una kesho yako, una siku ya Sabato ambayo badala ya kupumzika siku ya Sabato unafanya kazi gani? Watu wanakupotosha, wanakuletea habari za uongo. Watu wanaambiwa watangaze uongo badala ya kweli. Watu wanaambiwa wagandamize ukweli, usifanye kazi. Lakini ipo asubuhi yako, ipo mapambazuko ya asubuhi yako, siku ya kwanza ya juma kama leo, ambayo tunatangaza kwamba Yesu Kristo alifufuka, ushindi wetu. Ndio maana tuna matumaini ya kwamba na sisi tutafufuka tukiishi katika Yesu Kristo. Na Bwana alibariki neno lake kwa jina la Yesu.